Fungua tu moyo wako. Ninaomba Roho Mtakatifu uwe mbele yake, mnenaji ukawe wewe, yeye tu awe chombo, bali mtendakazi ukawe ni wewe. Na kukaribisha Bwana wa majeshi, karibu sasa, karibu sasa kwa Bwana na utisho wako, katika jina la Yesu Kristo. Jehova, umesema lolote Baba nikiomba kwa jina lako Mungu utalifanya. Nami ninaomba kwa jina la Yesu, Mungu achilia neema. Ninaomba kwa jina la Yesu.
Mimi kipindi ninakuja nilikuwa nina muda mrefu naumwa tumbo, lakini baada ya kunywa ushirika kwa muda huo huo tumbo likavurugika, yani kama kucheza, nikasikia tumbo linatikisika. Kwa baadaye likawa limepona jumla, halikujirudia tena.
Ulikuwa linakuuma
Lilikuwa linauma lina muda mrefu
kwa muda gani? Lilikuwa limekuuma hilo tumbo?
kama miezi 5 hivi.
Miezi 5. Na haya uliposhiriki ile, umekunywa ile divai na ule mkate, nini kilitokea pale wakati umeanza kushiriki pale?
Yaani hapo hapo tu ndio tumbo nilisikia kwa ndani linatikisika.
Linatikisika.
Na hapo hapo likawa limepona jumla.
Likapona hapo hapo.
Hapo hapo.
Chapie Yesu makofi na vigelegele. Kama yuko mwingine pia aje.
Yesu, mimi niko hapa nikuwa mgonjwa. Mkutano kunaanza Jumatatu nalikuwa mgonjwa. Jumanne nalifika mahali hapa. Bwana asifiwe. Nakafika mahapa, mtumishi wa Mungu wa mchungaji akaniombea. Bwana asifiwe. Mgongo kulikuwa naumwa mgongo na tumbo, mgongo kunawaka kama moto pamoja na miguu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini suzi hapa nilikuwa naombewa na mchungaji, naona mgongo unapoa na miguu naona endelea vizuri. Jina la Yesu libarikiwe.
Makofi na vigelegele. Hayo ni matendo makuu ambayo Mungu amekuwa akiyatenda.
Tunashiriki divai hapa. Mimi nilikuwa hospitali nimelazwa, mtoto alikuwa anaumwa. Nilikuwa na mtoto wa mwaka 1.5 alikuwa anaumwa. Mchungaji alikuwa anakuja kunisalimia pamoja na mchungaji mwenyeji. Yule mtoto nimekaa naye hospitali kama siku 4, mtoto hali haongei. Siku ya Jumamosi nikamwambia Mungu, mimi nataka niende kwenye mkutano, isitoshe mimi ni mwimbaji. Hicho kipindi tulikuwa tumeshona sare mpya, yani nilikuwa moyoni naumia. Nikasema Jumamosi lazima mimi nitoke hospitali. Nikatoka hospitali kweli, nikaja kwenye mkutano. Jumapili wakati tunashiriki hapa divai, nikamwambia Mungu, hii divai mimi ninainywa, lakini nainywa Mungu nipitie kwa mtoto wangu, nataka apone. Niliinywaga asubuhi, palikuwa ni mida ya saa 6. Baada ya kwenda nyumbani saa 7, mtoto alikuwa hali hajisaidia haja ndogo wala kubwa, mtoto alikuwa na hali mbaya mpaka mtoto nitoka naye hospitali. Mtoto nilimbebaga hivyo hivyo, nikipita barabara na niambia huyo mtoto anakufa. Yani mtoto alikuwa na hali mbaya. Yaani nikajikabidhi tu mkononi mwa Mungu kusema basi. Ila nilivyokunywa ile divai nikamwambia Mungu, ninapokunywa hii divai naomba ipite kwa mwanangu, vyote vilivyoko ndani ya mwanangu vikapate kusafishika kupitia hii divai. Mungu kwa kweli alinitetea kupitia divai hiyo. Ilikuwa ni mchana, ninapika jikoni, mtoto akawa amejisaidia haja ndogo. Baada anakuja kumtoa kwenye haja ndogo, kwenye dato nikakuta dawa. Dawa hiyo inataka kufanana kama mwati ya mweupe. Mtoto amejisaidia. Baadaye nikamwita mume wangu nikamwambia, "Mwangu njoo na hii kama dawa, mtoto amekojoa dawa." Baadaye hapo hapo mtoto akalia. Kweli nilishukuru Mungu, mimi nikakumbuka ile divai imefanya kazi. Baadaye hapo alipojisaidia nikawa nimemwita mume wangu akasema, leo kanisani Mungu atakuwa amesaidia. Tulikuwa tumekusanya ile dawa ili nitoe ushahidi kwa mchungaji. Nikawa nimekusanya tu yetu dawa, nikawa nimetupa. Tena baadaye akaja akajisaidia dawa hiyo hiyo.
Mtoto akawa amelia. Kutokea hapo kwa kweli mtoto alipona. Naamini divai ndio ilifanya kazi juu ya mwanangu. Namshukuru Mungu kwa hilo.
Makofi na vigelegele. Ni kweli nilifika pale nyumbani nilishangaa pia na mimi, sema amina. Mtoto alitoa haja ndogo vitu vyeupe, kama ukichukua sijui nisemaje, vitu vyeupe. Wewe umewahi kutoa haja ndogo nyeupe? Yaani kama hii, unaona hapa? Umepaona hapa? Basi nafikiri umenielewa. Ninajaribu watu wawili watatu waseme, nina makusudi tu. Nina makusudi. Kwa ufupi mama, kwa ufupi.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi napenda kumshukuru kwanza Mungu. Amenilinda katika safari niliyokuwa nayo. Nilikuwa na safari ndefu sana tangia mwezi wa 3 tarehe 25 nikatoka hapa, nilikuwa nimefiwa wazazi wangu na wifi yangu alikufa Nazari. Lakini kadri nilivyokuwa nikitembea Mungu alitenda miujiza sana. Bwana Yesu asifiwe. Pia mimi napenda kumshukuru Mungu kwa kadiri alivyoweza kutenda miujiza juu ya mama yangu. Wakati wa kwanza tuliombea pale kiwanjani hapa kanisani, lakini mimi mahitaji yangu yote nilikuwa naelekeza kwa mama yangu. Mama yangu aliugua kifua cha asima ambacho ni kifua cha ukubwani. Mama yangu alikuwa akiamkia hicho kifua, yani wananipigia simu mama yangu huko amekufa. Na mimi naingia maombini nakataa mauti, nakamata pepo la mauti juu ya mama yangu sijataka. Wala pepo la mauti la kuja kumuua mama yangu bila suluhisho kutoka kwa Mungu sitaki.
Twende kwenye nani?
Lakini Mungu alitenda miujiza.
Ndio.
Siku ambayo niliombewa mahali hapa, nikanywa divai. Ile divai wakati naikamata, nilimwambia Mungu, nakamata divai kwa ajili ya mapenzi yako na umponye mama yangu kupitia hii divai. Bwana Yesu asifiwe. Kupitia hilo hilo, mama yangu alikuwa ni mgonjwa, analazwa mara kwa mara hospitalini DDH Bunda, lakini kupitia hiyo divai mama yangu ni mzima mpaka sasa. Mbarikiwe katika roho.
Kabla hujaondoka, wakati umeishika nini kilikutokea sasa wakati umemaliza kunywa? Ndio nataka.
Wakati nimeishika hiyo divai nilisikia mwili wote ukawa kama umeingiwa ubaridi, mikono zikaanza kutetemeka. Hata ambaye nilikuwa naye nimekwisha kumsahau kwamba alikuwa ni nani. Nilimwambia kwamba ni kwa nini nimekamata hii divai nasikia mwili wangu kutetemeka. Nikawa kama nimemwagiwa maji ya barafu, mwili wote ulitetemeka kuanzia utosini hadi unyao wa miguu. Bwana Yesu asifiwe. Kupitia hilo mama yangu ni mzima.
Pale uponyaji ulikuwa unapita sawa. Jamani, asifiwe Yesu. Wako niliokuwa nawaombea humu ndani wanabinuka binuka kweli kweli. Nilisikia wengine baada ya mapepo kuisha waliolewa. Na alipoolewa kaasi na kuasi. Si ukweli au? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ni kweli unaposhiriki meza ya Bwana kwa maanisho kuna vitu vinatokea. Ninaamini watu wengi, matukio mangapi? Mawili. Semeni amina. Unaniona mimi mahali hapa, yani kuniona nimekuwa mchungaji ni kwa sababu nilibatizwa. Haleluya. Nilibatizwa wakati ule, alafu shetani akapita na mimi, ile nguvu ya ubatizo kanirudisha kanisani. Wakati huo mzee wangu wa kanisa akiwa ni huyu mama na hakumbuki. Haleluya. Sijui mnaelewa. Nimebatiziwa kanisa nalolichunga huyo hapa mzee Kingu. Wakati huo mchungaji akiwa ni Matias, na sasa hivi yuko Mwanza, tunawasiliana, rafiki yangu kabisa amefungua kanisa Mwanza. Si ndio? Ni Matias ndio? Laurenti. Sio Matias, Laurenti. Wakati huo nikabatizwa na mchungaji anaitwa Kaselia, nikiwa mshirika wa kanisa la EAGT Bwina. Ulikuwa mzee wa kanisa? Sijui nilitorokaje kanisani. Wewe uligundua nilipotorokaga? Haleluya. Lakini kilichoniokoa ulikuwa ni ubatizo. Nini nakwambia, kuna nguvu katika ubatizo. Usilete mchezo. Kuna nguvu. Meza ya Bwana ina nguvu. Kwa hiyo ukiniona niko mahali hapo usifikirie mimi ni wa Biharamulo, mimi ni wa Bwina. Mimi ni wa Mrumba. Kama ulikuwa hujui nimekupa taarifa hiyo sasa. Sawa sawa. Sema nilihama tu mazingira. Kwa hiyo nayajua sana. Ndio maana wale watoto wanaofanya vurugu usiku mimi nawajua kulingana na mazingira na malezi. Haleluya.
Ndio maana naliambia kanisa lifanyaje? Liamue kubadilika. Sema amina, sema amina, sema amina. Haleluya. Pale kuna vitu viwili, kuna mkate na kuna divai, mzabibu, si ndio? Mkate unamwakilisha Yesu Kristo na upande mwingine unawakilisha neno la Mungu. Amina. Divai au mzabibu inawakilisha damu ya Yesu, ambayo damu hiyo kazi yake ni kuthibitisha neno. Sawa sawa. Kazi ya damu ya Yesu ni kuthibitisha nini? Neno. Lakini lengo kubwa la meza ya Bwana ni kwa ajili ya kuziachilia baraka. Kuna mtu ananielewa vizuri? Lengo la ushirika wa meza ya Bwana ni kwa ajili ya kuachilia nini? Baraka kwa kila mmoja anayeshiriki tendo hilo kwa imani. Yeyote anayeshiriki meza ya Bwana kwa imani, lengo kubwa ni kuachilia nini jamani? Baraka. Moja ya baraka ni kwamba watu wanaumwa wafunguliwe. Sawa sawa. Na mambo kadha wa kadha yanayofanana na hayo. Kwa hiyo unaposhiriki kwa imani, liko jambo ambalo huwa linatokea. Marko 14:22, nisomee haraka haraka pale. Marko 14:22. Twende kasi kidogo, muda wetu sio mzuri sana.
Neno la Mungu linasema,
Linasema ndio.
nao walipokuwa wakila, alitwaa mkate,
Nao walipokuwa kila, Yesu alitoa mkate, akaubariki, akaumega,
akabariki, akaumega, akawapa, akasema,
akawapa wanafunzi wake, akasema,
twaeni, huu ndio mwili wangu.
twaeni, huu ndio mwili wangu.
Akatwaa kikombe, akashukuru, akawapa, wakakinywea wote.
Ehe. Akashukuru. Ehe.
Akawaambia, hii ndiyo damu yangu ya agano,
Akawaambia, hii ndiyo damu yangu ya agano
imwagikayo kwa ajili ya wengi.
imwagikayo kwa ajili ya wengi.
Amini nawaambia ninyi,
Ishia tu mahali hapo. Haleluya. Sema amina. Mbona amepoa? Mbona amepoa? Hivi kuna uhai hapa? Wangapi uhai wanao? Barikiwa. Maana naona kama amepoa. Basi tabasamu, hata nikuone umetabasamu basi ili nijue hujapoa. Tabasamu. Maana ninaangalia watu wamenuna. Leo kununa kutakwisha kwa jina la Yesu. Hapo sasa vizuri. Unajuaga kwamba ukitamkaga baraka watu wanakuwa makini, lakini ukikemea dhambi hamna anayetabasamu. Si unajua ni mambo mawili tofauti eh? Kikemea dhambi watu wananuna. Ukisema barikiwa kwa jina la Yesu, amen. Na vigeregere yererere. Guse jirani yako mwambie kuwa makini na Injili. Mwambie tena kuwa makini na Injili. Pale mwisho amesema hii ndiyo damu yangu ya nini? Ya agano. Tena andiko lingine nasema imwagikayo kwa ajili ya ondoleo la dhambi ya wengi. Damu ya agano. Mimi ninachokitafuta pale ni agano. Maana ya agano, wengine wanasema kwa Kiingereza ni covenant, wanasema ni mapatano, wanasema ni makubaliano. Sasa agano linaposimama siku zote huwa zinasimama pande ngapi? Mbili. Sema amina. Agano linaposimama huwa zinasimama pande ngapi? Mbili. Haleluya. Ambazo zile pande na wale disciple, wale mitume, wale wanafunzi wake. Sema amina. Kama ungepata neema ya kuwa katika kile chumba, wale wa rohoni mngenielewa. Kile chumba kilikuwa kimejaa utukufu. Kulikuwa kuna utukufu usiotamkika wakati ule. Nguvu ya Mungu ilikuwa imekifurika kile chumba kiasi kwamba hata ukiwa umekaa unahisi kama unaelea elea hewani. Nani amewahi kukutana na utukufu wa namna hii kanisani? Pale praise wanapoimba katika roho na nguvu ya Mungu imeshuka na watu wameachilia nafsi zao, na ndipo nguvu ile inaongezeka kwa mtu. Amesimama anahisi ni kama yuko hewani hewani. Ndicho kilikuwa kinatokea mahali pale. Kulikuwa kuna utukufu mkubwa sana. Na rafiki yangu, acha nikwambie, zilikuwa ni nyakati zile za mwisho mwisho. Yesu anaondoka akiwa na wanafunzi wake chumbani. Yako maneno mengi aliyazungumza kwa wanafunzi, lakini miongoni mwa yale maneno yalikuwa ni mausia. Anawaambia baadhi ya mambo kwamba wakiyazingatia, wakiyafanya, wakiyafata, liko jambo la baraka na la kiroho ambalo litatendeka kwao. Sema amina. Moja ya jambo ambalo aliwaambia ni kwa habari ya kupendana. Hebu sema kupendana. Hebu sema kupendana. Aliwaambia pendaneni ninyi kwa ninyi. Sawa sawa, kwamba mkipendana ninyi kwa ninyi, hata watu wa mataifa watajua nyie ni wanafunzi wa nani? Wanafunzi wa nani? Tukichukiana sisi kwa sisi, tukaacha kupendana sisi kwa sisi, hata watu wa mataifa hawatauona ule uthamani wa msalaba, na matokeo yake sasa hawatarudi nyumbani. Ni injili ambayo tumetembea nayo sasa kwa muda tangu tumeanza. Sawa sawa. Ngoja nikwambie kitu, na hiki kanacho moyoni. Kama mwanadamu huyu mwanadamu, mimi na wewe, angezingatia kutembea kwenye kanuni na maelekezo ambayo Kristo aliacha kwetu, tukatembea kwayo, tukatembea kwayo, tusipuuze hata moja. Nataka nikwambie, hii mikutano, hizi crusade, hizi mikutano hata zisingalikuwapo, zisingelikuwepo hizi mikutano, watu wangekuwa nakuja moja kwa moja makanisani. Lakini sikiliza, imeshindikana kwa sababu sisi tumeshindwa kuyaishi yale maisha ambayo Kristo alikusudia tuyaishi. Matokeo yake tunatumia nguvu nyingi kwa habari ya kutaka kuwarudisha watu nyumbani. Sema amina. Sema amina. Nikaona wakati mwingine, wakati watu wanafanya PA, sawa, gari la matangazo, wameweka na madansa mle ndani. Wameweka na madansa mle ndani. Sema amina. Kwa hiyo wakifika kwenye kituo X, wanashuka, wanaimba, wanacheza, wanacheza, alafu mtangazaji anasema sikiliza, pamoja na mkutano mkubwa utakaokuwepo, waimbaji hawa wataimba sana. Lengo lake ni hawa wawe kivutio cha mkutano. Unaona jinsi tulipopotea leo. Ili upate watu wengi sana kwenye mkutano, walete waimbaji wakubwa, wale wasanii wakubwa. Leo wanajiita wasanii. Hivi ni sahihi kujiita msanii wa Injili? Eti ni sahihi? Na wale watu walishagalewa, wamelewa, wamelewa. Sawa sawa. Kwa hiyo mtu akienda kuhubiri anawaleta wale watu, na wale watu jinsi walivyo, Mungu awasaidie na wao warudi nyumbani kwa sababu wamepotea. Mtu mmoja ananiambiaje? Wamepoteaje? Na mimi nikuulize swali moja. Nani nimuulize swali mahali hapa? Inue mkono. Hamtaki niulize swali? Nitalijibu mimi basi, inua mkono nikuulize, alafu nilijibu mimi. Cheki wote wamesema sitaki swali lako. Sasa niwe peke yako, angalia huko kuna aliyeinua mkono huko.
Wapo waje.
Haleluya. Okay, siulizi swali. Wangapi wananielewa sasa ninachokisema? Kumbe kunielewa mnanielewa, maswali hamtaki. Lakini tujiulize mimi na wewe, mimi na nani? Huyu ana mkutano mkubwa sana, amemwalika anayejiita msanii wa Injili. Sema amina. Sasa yule msanii wa Injili anakuja na gari tinted, hebu sema tinted. Wakati huo ukumbi umejaa, uwanja wote umejaa, si ndio?
Umejaa watu wa sifa wa kawaida wanapiga sifa na nini na nini, alafu muda ukifika nasema sasa muda umefika wa kumleta fulani, muda umefika wa kumleta fulani, wa kumleta fulani ambaye ni maarufu, kanda zake mnazisikia na wakati mwingine mmekuwa mkizipiga mahali hapa. Anakuja na gari, si ndio? Ina vioo vyeusi na namenielewa. Ile gari inakuja, inakuja, inapita makutano, inapita, inakaribia kwenye stage kabisa. Eti mlango unafunguliwa pale kwenye stage. Huyo msanii wako ambaye amekombolewa na damu ya Yesu anapanda ngazi, alafu anawauliza ni wimbo gani? Eti ni wimbo gani? Anafanya kazi ya Mungu huyo, anafanya kazi ya shetani. Nauliza, hiyo ni kazi ya Mungu? Na sikiliza kinachotokea. Sikiliza, zile nyimbo haimbi wote, anaimba vinusunusu, anaimba kinusu, anaimba kinusu, anaimba kinusu kwa madoido na manjonjo na kiburi. Akimaliza kuimba gari inarudi pale pale, anashuka kwenye gari gesti. Huyo ni mtumishi wa Mungu? Huyo ni mtumishi wa Mungu? Yeye ameshindwa nini kukaa kwenye mkutano? Akasikiliza mkutano mpaka mwisho. Kwa hiyo yeye amepona. Sema amina. Na wanatumia gharama kubwa sana kuwaita hao watu ili wawe vivutio kwenye mkutano. Nataka nikwambie, Roho Mtakatifu ni zaidi ya hayo yote. Kama tutakubali kurudi nyumbani alafu tukaamua kumwamini yeye, kumtegemea yeye, atatupa nguvu na watu watahudhuria mikutano bila kishawishi cha aina yoyote, maana hata wanaoleta kushawishi ni wapagani, wanahitaji warudi nyumbani na wao. Ili nije kuimba kwenye mkutano, wanayajua hao wanaanzisha mamikutano makubwa, wanafahamu. Na kwa sababu hizi habari hauzisikilizi wewe peke yako, hizi habari wanazisikiliza Watanzania wote, watazisikiliza Wakenya, watazisikiliza Waganda, watazisikiliza watu wa Rwanda na Burundi. Na mimi ninazungumza, nyie wasanii mnaojiita wasanii wa Injili, rudi mtubu. Yesu anawataka mrudi nyumbani. Acha kuuza huduma uliopewa na Bwana, utaingia jehanamu ya moto. Ninakwambia, ninakwambia, ninakwambia. Unauzaje huduma uliopewa? Biblia inasema kwenye mikutano wanaweka makongamano ya mipira, yaani waendelee kuwavuta watu ili wahudhurie makongamano ya siku 7 siku 8. Upagani kwenye kanisa, upagani kwenye kanisa. Lengo la mikutano hii hapa ya Injili sasa, kinyume chake tunataka watu wafunguliwe na kupona, sio hayo wanaoyataka hayo kuyaweka kushawishi watu. Unamsaidia Yesu kupiga kampeni? Yesu nisaidie niende kwenye lengo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya, haleluya. Nimekwambia kwamba alikuwa nao wapi? Chumbani, si ndio? Alikuwa nao chumbani. Akazungumza habari ya kupendana, si ndio? Pendaneni. Tukio lingine. Amen. Mtumishi mmoja akataka kukataa, lakini malengo ilikuwa ni kwamba mkubwa anaweza akamtumikia mdogo na mdogo akamtumikia, lakini leo hicho ambacho alikiacha Kristo hakipo. Mtu akishakuwa mkubwa basi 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 ni mkubwa. Sawa sawa. Jamani, tuna huduma tano. Kuna mchungaji, kuna nabii, kuna mtume, kuna mwinjilisti na kuna nani huyu wa tano? Hebu twende sasa, tuanze na mchungaji. Haya, sote twende. Mchungaji, nabii, mtume, mwinjilisti, na mwalimu. Huduma ni tano. Hakuna huduma iliyokuwa kuu kuzidi nyenzie. Hizi huduma tano zinalingana. Yesu ameziachilia kwa ajili ya kujenga mwili wa Kristo. Lakini leo katika hizi huduma tano tunadharauliana. Bwana Yesu asifiwe. Ninakuomba usidharau. Tusidharauliane ndani ya kanisa. Sema amina. Shemasi asimdharau mzee wa kanisa, mzee wa kanisa asimdharau nani? Katibu.
Katibu asimdharau. Sote tuko kitu kimoja. Tuko kitu kimoja. Kazi yetu ni nini? Ni moja, kujenga mwili wa nani? Wa Kristo. Kwa hiyo Yesu akawa pale anapomausia, pendaneni, akafanya na kati ya yale ndiyo akafanya na lile tendo la meza ya nani? Ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Ukweli ni kwamba unaposhiriki meza ya Bwana katika kuelewa, kuna vitu vikubwa vinatokea. Sawa? Kuna vitu vikubwa vinatokea kama umeweka nini? Maanisho. Haleluya. Amen, amen. Nimewahi kuambia kwamba unaposhiriki meza ya Bwana, manake umemruhusu Yesu atangulie mbele yako. Sawa? Atangulie mbele yako, atangulie mbele yako. Hebu nisome Warumi 10:9-12. Natamani niende kasi kidogo kwa sababu ya muda, lakini Mungu atusaidie sana. Warumi sura ya 10 mstari wa 9. Siku moja mwaka jana niliwapa mfano mzuri, leta viti tena niwape mfano. Na urudie ule ule mfano niliwapa. Kuna mtu mmoja hajaelewa, leo aelewe zaidi. Akitaka kupiga wewe adui, aanze ampige Yesu. Aanze ampige nani? Maana Yesu yuko wapi? Mbele yako, sio katikati. Sawa? Yesu yuko mbele yako. Kwa hiyo shetani akitaka kukupiga, amwanze nani? Yesu. Na mimi nikuulize, Yesu anapigika? Yesu aliwahi kupigika? Bwana Yesu asifiwe. Nisome hiyo Warumi kwanza, nisome haraka haraka hiyo Warumi, kuna kitu nataka mahali pale. Soma tu haraka haraka pale Warumi.
Neno la Mungu linasema Warumi sura ya 10 mstari wa 9, kwa sababu ukimkiri Yesu kwa kinywa chako ya kuwa ni Bwana na kuamini moyoni mwako ya kuwa Mungu alimfufua katika wafu.
Ndio. Ndio. Ukimkiri na kuamini, pamoja na kuamini na kuanza kuzingatia yale ambayo amekuagiza uyatende, si ndio? Kwanza umemkiri Kristo kuwa Bwana ni Mwokozi wa maisha yako, alafu umeanza kutekeleza maagizo yake. Umetembea kwenye sheria zake anazozitaka, maelekezo yake, jinsi anavyotaka, umetembea. Manake nini kinatokea? Yesu anakuwa mbele yako. Na kama Yesu anakuwa mbele yako, maana hakuna adui yeyote anayeweza kufanya kitu chochote. Ndio akasema hivi, tunaposhiriki meza ya Bwana, ukiamini, manake sasa unaruhusu hili tendo litokee. Kama kuna kitu kilikuwa kimekuvamia tayari, kuna shida ilikuwa ndani yako tayari, unaposhiriki ile meza ya Bwana, manake Yesu anakuwa dhahiri muda huo. Ndio unaona kuna watu wanadondoka, ndio unaona mtu akishika mkate ana vibrate, ndio unaona mambo yanatokea na watu wanakuwa huru, kama mama alivyosema, tumbo lilikuwa linauma, lakini aliposhiriki biashara ya maumivu iliishia pale pale. Wangapi wanatamani Yesu awe mbele yao? Ni kweli unatamani kabisa, unatamani kabisa kutoka moyoni. Sikiliza nikusaidie, kuna vitu tusipowaambia mtapata shida. Wanashiriki meza ya Bwana na asitoe sadaka ya shukrani juu ya hilo tendo. Nini kinazaliwa kwako? Si kuna kitu mnakielewa vizuri? Mtu anaweza kuwa amehudhuria mkutano tangu tarehe ya kwanza mpaka leo amemaliza na hajatoa sadaka ya shukrani kumshukuru Mungu kwamba yale yote yaliyotendeka wiki nzima yakawe ya kwake moyoni, akayapokee. Maanake ili kuyapokea, maanake unajiambatanisha na nini? Kwa hiyo mtu anahudhuria tu, anapokea, anapokea, lakini hakuna anachokifanya. Matokeo yake hakuna uhalisia wa aina. Hivi kuna mtu ananielewa vizuri? Yaani haya ninajaribu kuwafundisha muelewe. Na kanisa moja, semeni amina, kulikuwa kuna mkutano kama hapa, hudhuria wanaondoka, wanahudhuria wanaondoka. Hawa ndio wanaendelea kuhangaika, sio mahali hapa. Usininukuu vibaya. Bwana Yesu asifiwe. Lakini hata kama hapa yapo, maana yake ni matengenezo, tengeneze. Kama yapo. Kuna mtu leo amekuja leo, yaani leo ndio amekuja na kanisa ni hili na ni la kwake na mkutano ni wa nyumbani. Leo ndio amekuja. Hivi umekuja leo? Oh. Hivi kweli ni sahihi hiyo kitu? Yaani wewe ndio leo umeonekana sasa unasompoka sompo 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 sompo, kanisa la kwako.
mkutano wa kanisa lako, alafu hebu mgeukie jirani yako mwambie hivi, mkazishi kwamba hatuna hela, hatuna hela sisi, hatuna hela, tuwezi kuendesha mkutano. Wewe anaendesha mkutano ni Jehova, ni El Shaddai, ni Mungu mwenye fedha. Jamani mnisamee, yaani kila nikienda sehemu ninapelekwa maeneo mengine. Kwa kwenye meza ya Bwana nimeenda hadi huko
Hapo hapo ndipo Mungu anaona.
anaonako. Najua tu umekuja leo. Alikuwa kwenye biashara zake. Ana biashara mbao, yuko kwenye mbao. Ana biashara samaki, yuko kwenye samaki. Mkutano mzima ajaje. Huyo unamshirika baba. Hapo unakuwa unamshirika.
Hapana.
Kuna shirika hapo.
Hapana.
Atanunuruka. Kama unamjua mkeuzie macho mwambie ni wewe, wala usimwogope. Mtumishi wa Mungu Nehemia anajenga ukuta. Walikuja wakasema hata mbweha akiugonga ule ukuta unaanguka, na ule ukuta mpaka leo upo na watu wanaenda kuishi. Miaka zaidi ya elfu ngapi? 4,000. Ukuta bado upo na hujabomoka. Hawa wako ndani ya kanisa. Mkipanga mipango ya kanisa, wao kazi yao ni kukatisha tamaa. Hatutaweza wewe, hatutaweza wewe. Yaani hatuna hela, hatuwezi. Kwa hiyo mtaweza lini nyie? Na mnaweza nyie, anaweza Bwana. Badilika leo kwa jina la Yesu. Mungu anachokitaka ni moyo kufunguka ili yeye atende. Unatenda, una hela ya kutenda wewe?
Hapo sasa.
Una hela?
Hapana.
Mwingine anasema mchungaji unaongea nini? Ninachokiongea ninakimaanisha mwenye hela ni Mungu. Mwenye fedha ni Mungu. Sisi hatuna pesa. Ukisema una hela, fatagara uone. Yaani mikono ishiwe nguvu, miguu ishiwe nguvu. Hey, kazitafute hizo hela.
Yaani hamna kabisa.
Kazitafute. Manake kama una hela, mwenye hela ni Mungu aliyokupa nguvu kwenye mikono, aliyokupa nguvu kwenye miguu, ukatembea ukaenda ziwani. Ni Mungu, sio wewe.
Kweli kabisa.
Akitaka kukukomesha na kunyang'anya hela, alafu unaona na aibu kupita mbele za watu. Maana ulikuwa nazo, unavaa suti, unapendeza, sasa zimeisha, zimeisha kabisa, umepauka, sasa hata mtaani unaogopa kupita.
Kweli kabisa.
Mwenye pesa ni Mungu. Tumheshimu Mungu. Linapokuja swala la Mungu, hebu sogea haraka. Hata kama hauna pesa mkononi, lakini Mungu amekupa nguvu. Leta kuni, zisinunuliwe kuni za kupikia wageni. Kachanje kuni, leta. Hey, chota maji, leta. Fanya kazi ya Mungu kwa mikono yako. Mungu anajua hauna hela mfukoni, lakini una nguvu. Linapokuja swala la baraka, sote tunanyooka mikono. Linapokuja swala la uwajibikaji, sote tunaigiza. Hivi nyie hapa hamna birika? Kuna watu wana roho ya birika. Birika ina roho mbaya, acha. Yaani yenyewe ilishakasema wewe acha, wewe acha, unaona? Wewe acha. Yaani haijawahi kufanya hivi, yaani imeng'ang'aniaga kwenye mfuko wake. Wewe acha. Umeiona hiyo birika?
Amina.
Jamani, leta hela wewe. Kwa hiyo birika inaendaga hivi. Haija hivi mnayo hapa. Si mmeona mko mnanawisha hii hapa, leta. Hata hii hapa.
Mtumishi wa Mungu. Ndio.
Unaiona ilivyojishika?
Amina.
Huu ni mkono, cheki sasa. Sasa hii hapana, hii angalau imeachia hapo kidogo. Ndio maana leo tunaitumia kwenye divai. Ipo ile nyingine, huu muunganika hapa, yani uko mfukoni.
Amina.
Mungu amekuhudumia wiki nzima, unatoa sindikiza injili 500. Sikiliza, hili swala unalolifanya ni la baraka. Sio kwa sababu unafanya sisi tuchukue, no. Ni swala la baraka zako. Yaani moyo wako umefungukaje kwa Bwana? Hapa ni nyumbani, haya lazima niyaseme.
Amina.
Unanielewa vizuri?
Amina.
Manake mkutano mzima wewe haujabarikiwa nao. Kama umebarikiwa nao ungesema hapana, acha nimtolee Mungu, kazi ya Mungu iendelee. Acha nimtolee Mungu, kazi ya Bwana isogee mbele. Wewe utaki, maanake wewe birika. Geukia jirani yako mwambie umemwelewa mchungaji. Mtumishi wa Mungu Nehemia anajenga ukuta. Walikuja wakasema hata mbweha akiugonga ule ukuta unaanguka, na ule ukuta mpaka leo upo na watu wanaenda kuishi. Miaka zaidi ya elfu ngapi? 4,000. Ukuta bado upo na hujabomoka. Hawa wako ndani ya kanisa. Mkipanga mipango ya kanisa, wao kazi yao ni kukatisha tamaa. Hatutaweza wewe, hatutaweza wewe. Yaani hatuna hela, hatuwezi.
Kwa hiyo mtaweza lini nyie? Na mnaweza nyie, anaweza Bwana. Badilika leo kwa jina la Yesu. Mungu anachokitaka ni moyo kufunguka ili yeye atende. Unatenda au una hela ya kutenda wewe?
Hapo sasa.
Una hela?
Hapana.
Mwingine anasema mchungaji unaongea nini? Ninachokiongea ninakimaanisha mwenye hela ni Mungu. Mwenye fedha ni Mungu. Sisi hatuna pesa. Ukisema una hela, fatagara uone. Yaani mikono ishiwe nguvu, miguu ishiwe nguvu. Hey, kazi tafute hizo hela.
Yaani hamna kabisa.
Kazi tafute. Manake kama una hela, mwenye hela ni Mungu aliyokupa nguvu kwenye mikono, aliyokupa nguvu kwenye miguu, ukatembea ukaenda ziwani. Ni Mungu, sio wewe.
Kweli kabisa.
Akitaka kukukomesha anakunyang'anya hela, alafu unaona na aibu kupita mbele za watu. Maana ulikuwa nazo, unavaa suti, unapendeza, sasa zimeisha, zimeisha kabisa, umepauka, sasa hata mtaani unaogopa kupita.
Kweli kabisa.
Mwenye pesa ni Mungu. Tumheshimu Mungu. Linapokuja swala la Mungu, hebu sogea haraka. Hata kama hauna pesa mkononi, lakini Mungu amekupa nguvu. Leta kuni, zisinunuliwe kuni za kupikia wageni. Kachanje kuni, leta. Hey, chota maji, leta. Fanya kazi ya Mungu kwa mikono yako. Mungu anajua hauna hela mfukoni, lakini una nguvu. Linapokuja swala la baraka, sote tunaniwaga mikono. Linapokuja swala la uwajibikaji, sote tunaigiza. Hivi nyie hapa hamna birika? Kuna watu wana roho ya birika. Birika ina roho mbaya, acha. Yaani yenyewe ilishakasema wewe acha, wewe acha, unaona? Wewe acha. Yaani haijawahi kufanya hivi, yaani imeng'ang'aniaga kwenye mfuko wake. Wewe acha. Umeona hiyo birika?
Amina.
Jamani, leta hela wewe. Kwa hiyo birika inaendaga hivi. Haija hivi mnayo hapo. Si mmeona mko mnanawisha hapo, hii hapa leta. Hata hii hapa.
Ndio.
Unaiona ilivyojishika?
Amina.
Huu ni mkono, cheki sasa. Sasa hii hapana, hii angalau imeachia hapo kidogo. Ndio maana leo tunaitumia kwenye divai. Ipo ile nyingine, huu muunganika hapa, yaani uko mfukoni.
Amina.
Mungu amekuhudumia wiki nzima, unatoa sindikiza injili 500. Sikiliza, hili swala unalolifanya ni la baraka. Sio kwa sababu unafanya sisi tuchukue, no. Ni swala la baraka zako. Yaani moyo wako umefungukaje kwa Bwana? Hapa ni nyumbani, haya lazima niyaseme.
Amina.
Unanielewa vizuri?
Amina.
Manake mkutano mzima wewe haujabarikiwa nao. Kama umebarikiwa nao ungesema hapana, acha nimtolee Mungu, kazi ya Mungu iendelee. Acha nimtolee Mungu, kazi ya Bwana isogee mbele. Wewe utaki, maanake wewe birika. Geukia jirani yako mwambie, umemwelewa mchungaji? Yesu anatupenda atupendi? Hivi tusiposema haya tunapona kweli?
Hapana.
Wengine hawayataki, lakini mimi nakushauri yatake tu. Yaani badilisha mfumo wako wa moyo wako, sawa?
Amina.
Mungu anajua anatufahamu.
Amina.
Una hela au una hela, Mungu anakujua. Yeye anachokitaka ni maanisho. Ndio maana alisema utii ni bora kuliko dhabihu.
Amina.
Yaani maanake hebu jitoe mbele za Mungu sadaka muda wote na saa zote. Shangilie Bwana kwa makofi na vigelegele. Kwa hiyo alichokuwa anakimaanisha Yesu, anawaambia mimi nimeitoa achia baraka kwake. Shetani akiinuka kuja kupukutisha yaliyokuwa ya kwake, mimi Yesu nitasimama. Ndiyo maana unaweza ukawa unamtumikia Mungu, wakati huo huo Mungu anaendelea kukulinda kwenye biashara, anakulinda kwenye ndoa, anakulinda kwenye afya, anakulinda kwenye maeneo kadha wa kadha, wakati wewe hata hujaomba katika hiyo maeneo, kwa sababu umekaa vizuri na yeye, umezingatia lile neno alilokuambia. Maanake agano la Yesu limesimama. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Soma Yeremia 1:19. Lakini lile jogoo kilila ukavimbewa likaanza kuleta yale mambo mengine ya kupanga foreni kule sehemu ambayo tunaendaga mara moja mara moja. Umeshampigia simu mchungaji, mchungaji, nahisi kama hapa yatakuwa yameshaingia tumboni. Kwa hiyo wewe kwenye starehe umeburudika, alafu yeye aje hangaike kwenye matatizo. Ni sahihi? Wajali wachungaji wenu, mtapata baraka kubwa sana. Haya yote ni maagizo aliyoachia Yesu ya pendaneni. Sema pendaneni. Nyote sema pendaneni. Muwajali wachungaji baraka zenu. Sema amina, watoto wa Mungu. Hebu nisomee Yeremia haraka haraka tu, Yeremia 1:19.
Neno la Mungu linasema, nao watapigana nawe,
Ndio. Nao watapigana na wewe, lakini hawatakushinda.
lakini hawatakushinda, maana mimi Bwana nipo pamoja nawe,
Mungu anasema yuko pamoja na wewe.
asema Bwana, ili nikuokoe.
Na nataka nikuambie kuna watu wanapigwa na hili neno limetamka. Wanapigwa na hilo neno liko kwenye Biblia. Kwa hiyo Mungu ni muongo? Hapana. Mungu sio muongo, ni mkweli kabisa. Lakini Mungu alisimamisha agano, makubaliano. Wewe utende nini kwake na yeye atende nini kwako. Wewe usipotenda aliyokuagiza, maana yake ili andiko halitafanya kazi kwako. Ndio kuna maana watu wanalogeka, lakini anayesimama katika kweli ya Mungu huwa halogeki. Maana Biblia inasema nitakufanya kuwa ukuta wa boma la shaba. Unazungukwa na ulinzi wa Bwana. Kwa nini? Umetii sheria ya nani? Umetii sheria ya nani? Ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo hiyo Isaya 41:10 na yenyewe iko vile vile. Iangalie tu. Isaya 41:10. Inasemaje? Soma haraka haraka muda.
Neno la Mungu linasema, Nabii Isaya sura ya 41 mstari wa 10, usiogope kwa maana mimi nipo.
Ndio. Kitafanyika. Iko faida nyingi sana, lakini tutaangalia baadhi ya faida za kushiriki meza ya Bwana. Yaani unaposhiriki meza ya Bwana kuna faida ambazo huwa zinatokea. Moja ya faida ni kwamba damu ni ishara ya agano. Sawa? Damu ya Yesu ni ishara nini? Ya agano. Manake nini kinazungumzwa mahali hapo? Kuna maagano mengi ambayo yanafanyika kwetu. Haleluya. Kuna watu wameingizwa kwenye maagano ya mizimu, maagano ya kichawi. Huko mahali hapo walishakatoa sadaka na wamekuingiza kwenye agano la kipepo. Wewe hujui. Sema amina. Semeni amina, watoto wa Mungu. Siku moja niliwaambia, nadhani hapa, nikawa namwombea mtu kanisani. Sasa wakati namwombea mtu kanisani, yani nimeanza tu kumwombea, nimeshika tu mkono, nimeanza kumwombea. Ninaona hivi vidole vyake. Hebu inua mikono yako, ninataka nikusaidie. Unaviona hivi vidole? Hii ni lugha ya rohoni nakwambia. Hivi vidole vyake vyote naona mimi ni nyoka, vichwa vya nyoka, vichwa vya nyoka. Sijui Mungu alikuwa ananiambia nini mahali pale. Nini? Naona ni nini? Yaani wale nyoka wadogo wadogo sasa, yani kwenye hivi vidole ndio unaona kabisa kichwa na ulimi, kichwa na ulimi, kichwa na ulimi, vidole vyake. Mimi ninaona na hata sijamwambia ainue mikono, yani nimemshika tu kama labda nimshike, samahani, nimshike. Unaona nilivyomshika? Yaani nimefumba macho naanza kumwombea. Bwana ananionyesha vidole vyake viko katika staili ya namna hiyo. Huyo ni mmoja. Mwingine nikawa ninamwombea mtoto mdogo. Amen. Ninamwambia mtoto, namuona yule mtoto mama amebeba chungu, chungu. Unanielewa ninachokizungumza? Viungo mnavifahamu? Mama kabeba chungu, afu ndani ya chungu kuna mtoto wake, alafu ametoa tu kichwa, lakini mtoto yuko ndani ya chungu. Mungu akusaidie uyaelewe haya mambo. Mungu akusaidie tu uyaelewe haya mambo. Yule mama nimeanza kumwombea, hii mikono aliirusharusha sana, yani mpaka anafanya hivi, anafanya hivi. Nini kimetokea? Yule mama ameingizwa kwenye agano la kipepo. Maanake hakuna kitu chochote yule mama ataja akifanye kifanikiwe. Afanye biashara anavyoweza, lakini atashangaa anaweka mtaji alafu anafanyaje? Saidia ile mama amekataliwa, hakuna anayemtaka hata mtu mmoja. Sema amina, sema amina. Yule mtoto alikuwa na magonjwa, hata ukimkalisha chini ya kai, yaani ukimkalisha chini analala, ukimkalisha chini analala, yaani hawezi, maana yule mtoto tayari ameingizwa kwenye agano la kipepo. Tuliomba, yule mtoto akapata nguvu, akasimama, akatembea. Yesu asifiwe, watoto wa Mungu. Yule mama akafunguliwa mikono yake, akawa salama. Kuna watu wameingizwa kwenye nini? Kwenye maagano. Huenda walitoa sadaka wakakutamkia hautazaa, wakakuingiza kwenye agano, si ndio? Wakatoa sadaka wakakufunga. Unaposhiriki meza ya Bwana, ile damu ya agano ya Yesu ina nguvu, inasafiri, inakwenda kuna ile madhabahu waliokufunga, ile madhabahu inapasuliwa na wewe unapokea haki yako. Ndio faida yake. Sawa sawa. Mmenielewa ninachokizungumza mimi? Mnanielewa? Kuna mtu ananielewa? Kuna mtu ananielewa? Kuna watu wamefanywa maagano waugue mara kwa, yani kila siku yeye ni kugua, gua, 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 gua. Yaani kiasi kwamba anazijua dawa zote, hata kabla kuimeza harufu yake anaijua. Hii ni Panadol, hii ni Quinine, hii ni Septrin, hii ni Fansidar, hii ni Metro, anazijua. Kwa nini anatumia dawa kila? Lakini si kwa sababu ya mpango wa nani? Ni kuzimu tu wamemwingiza kwenye nini? Unapotumia damu ya Yesu kwa agano, kama shida yako ni kwa sababu alitengeneza agano, ni kwamba lile agano huwa linapasuka, agano huwa linavunjika, agano huwa linateketea, na yule mtu anakuwa nini? Salama. Kwa nini? Alisema hii ndio damu yangu ya agano jipya, si ndio? Agano, unaelewa maana agano jipya? Maana yake agano jipya linakwenda kufuta agano la nani? Ameelewa pale? Inua mkono. Agano jipya linaua agano la. Asifiwe Yesu Kristo Mnazareti. Haleluya, haleluya. Nifunulie Kolosai 3:3. Kwa hiyo damu ya Yesu, damu ya nani? Ya Yesu inavunja maagano. Mwae kumuona mtu anazungusha kichwa hivi au anafanya hivi? Mwae kumuona ameingizwa kwenye agano la kiganga. Sasa huenda ni babu yake alikuwa mganga au bibi yake. Sasa wameshamuingiza na yeye mle. Na ukimuuliza vizuri anaoteshwa dawa. Anaota, amekalishwa kwenye kiti. Haleluya. Unaposhiriki kwa imani, kama hao waliosema kwamba waliachia moyo wakasema, Bwana ninashiriki, ninatamani nione matokeo, ninatamani nione kitu. Na kwambia ule ushirika wa meza wa Bwana hauwi hasara kwao. Kuna kitu kinazaliwa, kuna vitu vinazaliwa. Waliofungua moyo kabisa, akishika mkate, akishika tu anasikia anatetemeka, nguvu tu kushika janywa, anatetemeka na vibrate. Nini kinatokea? Maanake kuna vitu vinatengenezeka ndani yake. Unasikia ubaridi mwili mzima, maanake nguvu ya Mungu imeingia ndani yako, inasafisha takataka zote ulizoingizwa kwazo. Kuna watu wameibiwa nywele, wameibiwa mate, wameibiwa damu, wameibiwa nguo zao, wamefungwa kwenye madhabahu na likafanyika agano kwa sadaka. Unapotumia kwa imani. Ana amehangaika, amehangaika, analia, toto hamtaki Mungu, taki kabisa. Yaani we imagine ni mtoto wa kwako alafu wewe ni mtumishi, haleluya. Alafu ananyoa kiduku. Na akipita anasema ni mtoto wa mchungaji fulani ana kiduku. We kiduku na kichuku. Nywele zote zimeisha mahali hapa, zimeisha mahali hapa. Alafu ana mzigo wa nywele mahali hapa. Aibu sio aibu? Ingawa wengine hawana aibu, hata ndani ya makanisa unakuta wamenyoa hapa. Yaani amenyoa hapa, amenyoa mpaka huku. Alafu anacheza kwaya. Sio hapa wapo, kule ninapotokaga hapa hawawezi kuwepo hao. Yaani kurukaruka nafikia hapa step yatampeleka mtu mbinguni. Sio hapa ninapotoka kule. Punga mkono kwa Yesu. Punga tena kwa Yesu. Kuna watu hata ungesemaje huwa hawasikii. Yaani sema asubuhi, mchana, jioni. Tena kukomeshea anaenda kuongezea kabisa liwe lirefu zaidi. Sasa wakikuona wewe wakamwona na mcheza mbina. Nani mcheza mbina?
Wanafanana wote.
Aroa wafanani. Mcheza mbina ana nafuu. Maana yeye anachezea mbina huko huko kanisani ya jaji. Kwa mcheza mbina ana nini? Nyie wacheza mbina mnawajua. Hivi mbina bado zipo? Mwezi wa 7 si umefika? Mbina zimeanza. Hebu sema kwa jina la Yesu, nakataa upagani ndani ya kanisa.
Sasa yule baba alichokigundua ni hicho nilichokuambia cha kufanya agano. Sikiliza, hajui yule baba maskini. Yule baba alikufa, yule mtumishi alikufa. Lakini yule mtoto aliyekuwa anasumbua, ndipo nguvu ya Bwana ilishuka kwake. Sema amina. Inasemekana amefanya zaidi ya mara 7 ya baba yake kwa uzuri. Aliyekuwa ameshindikana, baba hakuona maana alilala, lakini mtoto amekuja kufanya mambo makubwa zaidi ya mara 7. Nikasikia ushuhuda wa huyu mtoto wa Moses Krora. Nafikiri hii kwaya ya Katoro wako hapo, inua mikono. Wako huo mlango, ndio askofu mkuu. Wako mlango huo. Inasemekana kwa shuhuda zake ni kama alimuona baba yake ni mkatili, mzee Moses Krora. Maana unapofanya kazi ya Mungu kwa uaminifu kabisa, kuna wakati hata chakula nyumbani hakipatikani. Yaani habari ya kulala njaa usiulize. Kwa hiyo alimuona yule mzee ni kama mkatili, ni mnyama, yani kama ni kumchukia kabisa, anawanyanyasa. Sikiliza, kwa mfano nikuulize, una mamialiko mengi ndani ya miezi mitatu, miezi minne, wewe ukai nyumbani ni kwenda kufanya kazi ya Mungu, kufanya kazi ya Mungu. Alafu kanisa uwe unakuta sadaka shilingi 800, familia inaishije? Nani ananielewa vizuri? Sadaka 1600, basi tuipandishe, basi sadaka iende 40,000. Una familia ile inywe isome, mzee Kingu, inawezekana? Na ukisema uache kazi ya Mungu urudi kufanya kazi, Mungu anakuambia we twende. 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 Hayo huyajui. Wanayajua ni hawa walezi wenu, hao ndio wanajua. Ndio maana wakati mwingine sio mpaka ipitishwe harambee. Una mahindi, beba debe mpelekee mchungaji. Beba maharage mpelekee, utabarikiwa sana, hujui magumu anayopitia wewe. Sasa akawa miongoni mwa watoto waliokuwa wanaona hafai, lakini mzee hakuchoka, aliendelea kuwaombea. Yale maneno aliyowaombea na yale mapatano aliyoyafanya, nini kimetokea? Leo na yeye amesimama anafanya kazi tena kubwa kama ya baba yake. Makofi kwa Yesu. Mpaka sasa naye na makanisa, lakini wakati ule hakujua, hakuelewa, lakini sasa ameelewa. Sema amina. Sema amina tena. Kwa hiyo moja ya kazi ya damu ya Yesu ni kutengeneza agano. Sawa sawa. Kutengeneza agano, lakini kufuta agano. Walikuroga, wakatoa masadaka, ukitumia ile mirogo yote inafanyaje? Inaondoka, inakwisha. Nani amenielewa eneo hilo? Wakolosai amenisomea.
Bado nitasoma kwa msaada wa Bwana.
Soma 3:3.
Neno la Mungu linasema, Wakolosai sura ya 3 mstari wa 3, kwa maana mlikufa na uhai wenu umefichwa pamoja na Kristo katika Mungu.
Ndio. Kwa maana mlikufa.
4,
Hapana. Kwa maana na uhai wenu umefichwa wapi?
mlikufa pamoja na Kristo katika Mungu.
Kwa unaposhiriki uhai wako una Umeelewa vizuri? Kupitia ile damu ya Yesu. Lakini kitu cha pili mahali hapa nikakuandikia kinasema hivi, inakupa uzima. Unaposhiriki uzima unaanza kuwa dhahiri kwenye maisha yako. Yaani inakupa uzima. Yaani unapokuwa unashiriki damu ya Yesu mara kwa mara, inakupa uzima. Manake uovu na matendo mabaya yanaanza kufanyaje? Kuisha. Hebu soma hili andiko itakusaidia. Yohana 6:48. Matendo mema yanazaliwa. Matendo mema yanafanyaje? Soma haraka haraka mahali pale, mtumishi wa Mungu, nimalize. Yohana 6:48.
Neno la Mungu linasema, mimi ndimi
Ndio. Endelea soma.
chakula cha uzima.
Ndio.
Baba zenu waliila mana jangwani wakafa.
Walikula mana jangwani wakafa.
Hiki ni chakula kishukacho kutoka mbinguni, kwamba mtu akile wala asife.
Ndio. Kwa hiyo unapokula, wale babu zetu walikula mana jangwani lakini walikufa. Kufa kunakozungumzwa sio kwa kimwili, ni kwa kiroho. Sema amina.
Wale walikula lakini walikufa. Sasa Yesu anazungumza, yeye ni chakula cha uzima, ukimla yeye hautakufa. Maanake kufa kunakozungumzwa ni kwa rohoni. Maanake matendo mema yanaanza kuzaliwa ndani yako. Ulikuwa ni mwizi, utaacha wizi. Ulikuwa ni mzinzi, uzinzi unaisha. Maana hayo yote ni kwa sababu ya manguvu ya giza ndani ya nani? Ya mtu. Kwa hiyo unapokula ule mkate na damu ya Yesu, manake mashetani yanakimbia, unakuwa salama. Kwa hiyo mwili wako unainuliwa upya, mwili wako unatakasika upya. Kwa hiyo unapata uhai wa kuishi na kutokufa. Kufa kunakozungumzwa sio kwa mwilini, ni kwa ule wa umilele. Nani amenielewa pale? Yesu akusaidie sana. Kwa hiyo matendo mema yanazaliwa. Lakini namba tatu, inakupa nafasi ya kumkumbuka Yesu. Luka 22:19 inakupa nafasi ya kumkumbuka Yesu. Na hapa mnisikilize vizuri, kuna pointi kubwa mahali hapa. Inakupa nafasi ya kufanyaje? Halo, inakupa nafasi ya kufanyaje? Kumkumbuka nani? Kivipi? Nisomee kwanza pale.
Neno la Mungu linasema, akatwaa mkate akashukuru, akaumega, akawapa akisema,
Ndio. Ndio. Akaumega, akawapa wanafunzi wake akasema, huu ndio mwili wangu.
huu ndio mwili wangu unaotolewa kwa ajili yenu, fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu.
Fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Unapotumia meza ya Bwana, matendo makuu yanazaliwa, huwezi kusahau. Mamangu njoo, naomba niambie, umemsahau Yesu kwa ile alichokutendea mwaka jana? Kwa nini? Kwa sababu ulikuwa na mateso ya nini? Lakini uliposhiriki mateso ya tumbo akafanyaje? Sasa unamsahauje Yesu aliyokuponya? Yaani ulikuwa unateseka miaka mingi, umeumia miaka mingi, si ndio? Sasa umeshiriki alafu umefunguliwa, si ndio? Unamsahau Yesu? Eti unamsahau Yesu? Huwezi kumsahau Yesu. Kuna mama mmoja alitoka mashuhuda hapa akasema, tangu nimeshiriki, mnakumbuka eh? Tangu nimeshiriki sijawahi kuona ushirika wa hivi. Yaani nilipotumia nikaona giza nikaanguka. Nilimuuliza swali moja. Kwa hiyo utaanza kusali hivi, aliendelea au alichikichia? Kuna mama mmoja kwa amevaa nguo nyeupe. Sijamuona kwenye mkutano. Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya. Yesu atusaidie sana. Unaposhiriki ukatendewa miujiza, mambo makubwa, hauwezi kumsahau aliyekutendea muujiza. Ni vile ujui. Kuna watu wana machangamoto mazito, wanatamani wamuone Mungu akiwatetea. Sasa wameshiriki, wametetewa, hawawezi kusahau. Utasahau wewe ambao hujatetewa. Meza ya Bwana inakupa nafasi ya kumkumbuka Yesu. Haleluya. Kuna dada moja alikuwa anasumbuka na mapepo, yaani kila siku hayatoki, hayatoki. Ile siku ametumia alibinuka kabinuka, na alipoinuka biashara iliishia pale mpaka leo ni mzima. Pepo zilikwisha. Sasa hebu naomba niambie, kila siku anaombewa akizinduka anajikuta nywele zake zote zimejaa mchanga. Alikuwa anafurahia hicho kitendo? Anakipenda hicho kitendo? Hakipendi. Na kama hakipendi, maana yake kilivyokwisha akajisikia amani. Namba 4, inafungua macho. Unaposhiriki meza ya Bwana, macho yako yanafunguka. Luka 24:30. Maliza pale, twende kasi kidogo. Luka 24:30.
Neno la Mungu linasema,
Ndio.
ikawa alipokuwa ameketi nao chakulani, alitwaa mkate, akaubariki, akaumega, akawapa.
Ndio. Akafanyaje? Alafu
Yakafumbuliwa macho yao,
macho yao yakafunguka,
wakamtambua.
wakamtambua kwamba ni nani. Bwana Yesu asifiwe. Unaposhiriki meza ya Bwana, wale walishiriki meza ya Bwana, wakati wameshiriki macho yao yalifunguka, ndio akamjua huyu tuliye naye ni Mungu. Before walikuwa wajui, wakajua ni Masia. Namna unashiriki meza ya Bwana, kuna vitu vinazaliwa ndani ya akili yako, macho yanafunguka, ndio unaanza kuona watu wamepata access, uwezo wa kuingia katika ulimwengu wa roho. Macho yake yamefunguka, anaweza akaona hata hatari, anaona fursa zilizoko mbele yake, anaona mipango ya kuzimu iliyopangwa. Kwa agano ni alama ya agano. Tunamwona Nuhu, Tunamwona Abrahamu. Sawa sawa. Nuhu wakati anatoka safinani alifanya agano, si ndio? Tunamwona Abrahamu pia alifanya agano na nani? Kwa hiyo ni alama ya agano. Unaposhiriki unakuwa umejiingiza kwenye alama ya agano na Mungu wako. Unakuwa umejiingiza, yani maana yake umeingia usaidiwe na mbingu. Haleluya. Yani mbingu zikusaidie. Sawa sawa. Haleluya, haleluya, haleluya. Mungu wa uzima atusaidie sana. Nimekwambia kuna mtu mmoja nikawa naomba naye, sema amina. Haya mambo bana ya rohoni kuyaelewa ni kazi. Yaani wakati anarudi akaanza kulia. Tena juzi hapa, hamna hata mwezi mmoja, nashukuru na ameokoka. Amina. Akaanza kulia. Yaani pepo zimempigisha kelele, nikaomba akazinduka akarudi akakaa. Akalia kwa muda mpaka ikabidi nitulie. Baadaye nimetulia, ameanza kulia ile ya kama anaendesha gari, si unajua yani kwa hasira nyingi sana. Nikamuuliza acha kulia sasa, niambie shida nini? Akarudi kulia, niambie shida, ananiambia mama, mama, mama. Mama yake alishaga kufa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini alipozinduka anasema nimemwona mama huko. Yaani maana yake amemwona mama yake. Lakini mazingira aliyomwona mama yake sio salama. Bwana Yesu asifiwe. Ndicho kinamuumiza. Lakini pia akasema amejiona amelala katikati ya maiti. Yaani wakati mimi namuombea anarudi, kumbukumbu zake zinamjulisha alikuwa amelala katikati ya maiti. Yaani maiti ni nyingi, ila yeye alikuwa amelala katikati ya zile. Hivi kuna mtu anaelewa anachokizungumza? Wewe kama hajakukuta, kuna watu yamewakuta. Dawa nyingi hospitali, shida ile ile. Wakati wa kuomba sasa, asifiwe Yesu. Ametoka. Unaposhiriki meza ya Bwana, kama kuna chochote kilisimama kwako kitaondoka. Amini, kitaondoka. Hebu sema naamini. Sema naamini. Haya yote yatokee ni pale unapoamini. Unaamini kutoka wapi? Mungu anatupenda sana ise. Mungu anatupenda sana, anatupenda sana. Nakumbuka mwaka jana niliwapa ushuhuda wa ule niliona lile limbao liko linatembea. Nakumbuka eh? Au sio hapa? Sikuwapa ushuhuda wa ile mbao ilikuwa inatembea? Hapana. Basi hata kama niliwapa, kuna wengine hawakuwapo. Haleluya. Nikasema Bwana akanipeleka katika ulimwengu wa roho. Sema amina. Nikapelekwa, nikaona niko chini ya mti mkubwa. Siujui ni mti gani ule mti. Lakini chini ya ule mti nilichokiona kulikuwa kuna vinyesi vya binadamu, tena vilivyokauka na vibichi. Sasa ninashangaa kwa nini niko katika hayo mazingira katika ulimwengu wa roho. Ile ninageuka. Haleluya. Naomba ule mti pale. Naomba ule mti pale. Lete tu ule mti. Angalia nikwambie hiki kitu nilichokiona. Sawa sawa. Pembeni huu ulikuwa ni mti. Sawa, unaona huu mti? Mimi nilifikishwa mahali hapa. Huku kuna mavinyesi. Hiyo ni lugha nyingine ya kinabii. Tuachane nayo. Lakini nikwambie ambacho mimi nikakiona. Hapa pembeni nikaona ubao uko hivi, ubao. Unaona ubao? Umeona? Huu ubao si umechorwa vibaya. Yaani ubao uko hivi, umetengenezwa ni kama una miguu, lakini ni ubao kama hili hapa. Sawa, ni ubao kabisa. Liko hivi, alafu na huku liko hivi, liko hivi kama msalaba, ni ubao liko kama msalaba. Sawa? Nikaliona lile ubao. Sema amina. Yaani hiyo iko clear kabisa hivi. Baadaye nilipoona nikasikia sauti naambiwa, kemea, ombea. Ni ubao. Wapi nikapata nguvu ya kuombea? Nikaanza kuombea. Kwa jina la Yesu nakemea, nakemea. Sasa nilikemea kama dakika moja. Oh, haleluya. Ukaanza kuwa unajivuta hivi, unaona? Yaani unaenda unafanya hivi, unaona? Unaona? Unatembea. Unafanyaje? Sasa nilipoona ule ubao, ni ubao kama huu hapa. Nisikilize mtu wa Mungu. Unatembea cha cha cha. Nikapata nguvu ya kukemea. Kwa hiyo ubao mbele, mimi wapi? Nakemea, nakemea, nakemea. Tukatoka polini, tukafika barabara. Naikumbuka haikuwa ya lami, ilikuwa ni ya vumbi barabara. Tena vumbi ile nyekundu. Sio vumbi ya kwenu ya kijani, ya nini? Hii ya mchanga. Tukavuka barabara. Nakemea, liubao liko mbele, mimi niko wapi?
Nyuma. Tunaenda, tunaenda, tunaenda. Nimefika mbele kidogo, kwa mbele nikaona nyumba ina vyumba viwili na sebule. Sema amina. Wakati huo nimeona ile nyumba, nisikilize vizuri. Ubao wakati na ukemea, ubao ukabadilika ghafla, ukawa ni binadamu ninayemjua mimi. Yaani sijui mnanielewa ninachokizungumza? Yaani lugha za rohoni kumwambia mtu akaelewa inakuwa ni ngumu sana, lakini Mungu akupe neema ujue. Ubao ukabadilika ukawa nani? Mtu. Lakini yule mtu bado amefanyaje? Amelala. Na mimi bado nakemea, anaendelea sasa kujivuta na yeye anaenda. Sasa ile nyumba niliyoona pale mbele akatokea mtu ambaye yule mtu aliyetokea ndio huyu hapa. Kwa hiyo hapo nikaona watu hawa. Yaani huyu na aliyetokea ndani nguo ni zile zile na ni yule yule. Yaani nguo za huyu na nguo za yule ni kitu hiki. Kama unielewa sasa hivi utanielewa mbinguni, maana sijawahi kusema kitu niongezee kitu. Vile nimeona ndivyo nimezungumza. Na hiyo yako mengi sijawapa mashuhuda ya namna hiyo ambayo nimeyaona. Lakini mwaka jana nijaribu kuambia muelewe. Sawa? Sikilize katokea. Sasa hii ninakemea, yule anakuja na huyu anakuja. Walivyokaribiana, huyu wa ubao ambao kwa mshakuwa mtu akapotelea kwenye mwili wa yule mwingine. Nikatoka kwenye maono. Nisikilize. Niliamka kitandani nikakaa sana. Nikakaa sana. Sana tu. Na tafakari sielewi. Lakini kesho yake nilikuwa nakwenda kwenye mkutano wa Injili. Na yule mtu mimi ninamfahamu, haleluya. Ni mtu wa karibu kabisa. Mimi nikaamka na safiri kaenda kwenye mkutano, ulikuwa ni wa siku 5. Nimeenda kule, nimemaliza mkutano, nimerudi, kabidi nimtafute. Nikamuuliza, wewe unajisikiaje? Ananiambia kwamba nikiwa nimekaa hivi nahisi kama kumbukumbu zimepotea. Sijui kama kuna mtu huyo uliwahi kuona ukiwa umekaa chini alafu kainuka ukahisi kama kizunguzungu, akili imepotea alafu karudi. Iliwahi kukutokea? Iliwahi kutokea? Sasa yeye ndio akawa anahisi hivyo sasa. Akiwa ametulia anahisi akili zote zimeishamo. Kwa muda akili zinarudi. Sasa nini kilikuwa kimetokea? Ni kwamba huyu mtu alikuwa tayari ameshapelekwa, ila ni neema ya Mungu ya kumsaidia akaonesha hicho kitu. Maanake niliomba, nikaomba, akarudi, nafsi yake ikarudi. Lakini nje ya hivyo niliendelea kumwombea zile siku zote 5. Maanake ndio ilikuwa pona pona yake, vinginevyo yule mtu alikuwa tayari ameondoka. Wachawi wakitaka kumloga mtu wanatumia kitu, wanaweza kutumia gunzi, wakaliwekea mikono na mikono na mikono, alafu wakanuiza kwa kukutaja wewe, alafu wakakufunga kamba kwa matamko kwamba kama tulivyofunga hivi ndivyo tulivyofunga huyu mtu asiolewe, asipone magonjwa, asiwe na amani, kila anachokifanya kisifanikiwe. Halafu wakachukua ile tunaita ni uchawi wa mafundo, wamekufunga. Wakakichukua kile kitu wakaenda msituni, wakachimba shimo, halafu wakazika, halafu wakafunika. Manake hakuna mtu hata huyu ambaye anaweza kaliona lile fundo. Maana akiliona kalifungua, wewe umepona. Sasa nani ataliona wamelizika msituni? Nani ataliona wamelirusha ziwani? Nani ataliona wameenda kwenye kaburi panakokobeka wakaweka? Nani anaona? Manake unaposhiriki damu ya Yesu, ile damu ina nguvu, inafuatilia, inakwenda. Wamekuzika kaburini, itafikako. Wamekuzika msituni, inakwenda. Iko katikati ya bahari, sikiliza, itakwenda damu ya Yesu. Nadhani nyinyi ni mashahidi, mnakumbuka yule dada ni wa kijiji gani? Nimesahau. Alikuwa anasikia inzi inafanyaje? Inzi ilikuwa inafanyaje? Pia hata kile Bwana alitaka afanye kwako hakitafanyika. Ndicho ninachokuambia. Maana yake una shida, unakimbia, ungekuwa umekimbia zamani. Maana yake unafungua moyo wako Mungu akuhudumie.
Wachungaji, The King yuko wapi?
Jaribu kuyaacha imeshindikana. Waliposhiriki walifunguliwa. Ni nguvu za giza, mateso na maumivu. Wanaposhiriki kwa imani, unaweza kushiriki hata kwa imani kwa ajili ya ndugu yako, ni mume wako, ni nani, kwa imani. Kama kuna kitu kilikuwa kimefunga kupitia wewe, nafunguliwa. Maradhi na magonjwa, umeteseka kwa muda mrefu. Nataka nikwambie, watu wamepona, hata umesikia hata waliotoa shuhuda. Mungu wetu ni mwaminifu sana. Meza ya Bwana ina nguvu sana. Nashuhudia, ukishika mkate, kashika ile divai, ukiwa umeshika tu, hata kabla kitu chochote, unaangalia nguvu imejaa, moto umefurika. Wakati mwingine wengine wanashindwa kunywa kabisa, wanasema watu watasogea mahali hapa kuangalia. Kashuke mahali hapa Bwana, shiria mafuta yako yakachuruzike mahali hapa Bwana. Damu hii e Bwana ikageuze kwa damu yako Jehova, maana ni wewe ulisema kwamba hii ni damu yangu ya kwenye divai. Nguvu zako zikashuke kwenye mikate Mwokozi. Kila mmoja anayekwenda kutumia divai hii na mikate hii Mwokozi, maradhi na magonjwa, mateso na maumivu, na chochote kilichomtesa kwa miaka mingi, na chochote kilichomsumbua inuke, karama na vipawa vikainuke, wakatoke katika ile hali ya uzamani, wakarudi katika hali mpya. Mungu mtakatifu, sante Mungu kwa sababu kila anayekwenda kutumia, iko nguvu yako itapita, uko uwezo wako utapita, iko mamlaka yako itapita. Bwana, waliofungwa miili yao, waliofungwa kwenye afya, waliofungwa Mungu, kwa sababu nguvu yako imeshuka na uwezo wako umethibitika, na sasa tutakuona Mungu ukitenda na agano lako litaonekana dhahiri. Mungu, naomba haya kupitia jina la Yesu, amen. Vifungo vinakwenda kuachilia kwenye maisha yako, unakwenda kuwekwa huru kwenye maisha yako. Ndio, ni kweli umeteseka, madaktari wamekuhudumia, lakini bado hujapata upenyo. Usitumie, tunaomba na utamuona Mungu anakutetea. Wengine utaanza kusikia nguvu inaanzia kwenye miguu inapita unapokuwa umeshikilia divai. Nguvu inapita ambayo sio kawaida. Sikia moto unapita. Utakapotumia vifungo vinakatika ndani yako, karama na vipawa vinainuliwa, unajikuta umepelekwa katika viwango vingine. Tunapokwenda kutumia mfalme wa falme, kama yako magano, kuna laana, iko mikosi, vifungo, nguvu za giza, shida na tabu, Mungu wa neema, wanao wanapokwenda kutumia wakafunguliwa moja kwa moja, maana ndio alikuwa makusudio yako Mwokozi. Inua juu ninapotamka kwa jina la Yesu Kristo Mnazareti, ikawe ni nguvu. Tumia, kunywa, kunywa kwa pamoja, kula mkate, kunywa, kula mkate, kunywa, kula, kunywa, kula. Utukufu wa Mungu upite ndani yako. Shika huyo haraka. Utukufu wa Mungu upite juu yako. Beba peleke. Naomba muwe makini kwa sababu watu watadondoka. Utukufu wa wewe, fumba macho, jihudumie wewe, acha kuangalia watu wengine. Inua mikono yako.
Utukufu wa Mungu upite juu yako. Neema ya Yesu ipite ndani yako. Kama yalikuwepo maradhi ndani yako, damu ya agano hiyo inakwenda, inakwenda, inakwenda Buseresere, inakwenda Mwanza, inakwenda Ukerewe, inakwenda Ukerewe, inakwenda damu ya Yesu, inakwenda kufuatilia agano alikuweka kwalo, inakwenda damu ya Yesu, inakwenda damu ya Yesu, inakwenda damu ya Yesu, inakwenda damu ya Yesu, inakwenda Butiama, inakwenda, inakwenda, inakwenda damu hiyo, inakwenda damu hiyo, inakwenda damu hiyo, inakwenda damu hiyo. Naona damu inakwenda, damu inaenda hiyo, inakwenda damu ya Yesu. Walikufunga kwenu, wakasema utazaa, wakasema utaolewa, wakasema uwe mgonjwa, maradhi yote waliweka ndani yako, damu ya Yesu inakwenda, inakwenda damu hiyo, inakwenda damu hiyo, inakwenda damu hiyo. Kuna vitu vinafanyika ndani ya tumbo, ninaona rana zinatoka, mikosi inatoka, vifungo vinatoka, mikatale inakatika, minyororo inakatika. Kuna watu waliofungwa hawezi kusimama tena, huwezi kusimama tena kama walikufunga, huwezi kusimama tena kama walikufunga. Remeketerebokosa yemeketerebokosa, beba peleka ndani, rikandaramasuta. Nguvu ya Mungu ipite, ipite uwe wezesho. Rikarabashaka yemeketerebokosa ikandarama yande. Nguvu ya Mungu inaenda. Waliiba damu yako hedhi, waliiba damu. Anapoanguka mtu beba peleka ndani. Yemeketere kwa damu ya Yesu. Roho ya mauti ifutwe, roho ya mauti ifutwe, roho ya mauti hiyo, roho ya mauti inaondoka, roho ya mauti inayeyuka, roho ya mauti, roho ya mauti, roho ya mauti inayeyuka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Roho ya mauti, roho ya mauti inayeyuka, roho ya mauti inayeyuka, roho ya mauti inayeyuka. Walipanga ufe, walipanga ufe, nasema utakufa. Damu iende, iende kwenu Musoma. Inua mikono yako, inua mikono yako, inua mikono yako. Nguvu inaanza kupita, inapita hiyo, inapita hiyo, inapita hiyo, inapita hiyo, inapita hiyo, inapita hiyo. Nguvu inapita kwa jina la Yesu, nguvu inapita. Inua mikono yako tu, kuna nguvu inapita, halafu nailisha zoezi hili. Inua mikono yako, nguvu inapita kwenye tumbo lako, nguvu inapita kwenye kifua. Kila eneo ambalo umefungwa, uwe umefungwa uzao, uwe umefungwa kifua, uwe umefungwa miguu, maradhi na magonjwa yanayokutesa kwa muda mrefu, yeyuka, yeyuka. Maumivu ya matiti, maumivu ya miguu, maumivu ya kichwa, yeyuka, achilia watu wa Mungu, yeyuka, achilia watu wa Mungu. Yuko wapi anayotamani afunguliwe? Inua tu mikono yako, pokea hiyo neema sasa, pokea hiyo neema sasa, pokea hiyo neema sasa. Kuna upako wa kumalizia leo, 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 upako alfa sasa kumalizia omega. Unapita upako wa kumalizia, unapita kumalizia, huo unapita, unakwenda nyumbani kwako, wamemloga mume wako, wameloga familia yako, unaenda upako wa kumalizia. Nguvu hiyo inaenda, nguvu inaenda, nguvu inaenda, nguvu inaenda, nguvu inaenda, nguvu inaenda, nguvu inaenda, inaenda hiyo, inaenda hiyo, inaenda kwenu, inaenda kwenu, inaenda kwenu. Iwe ni Musoma, watu wa Ujita, watu wa Ujita, watu wa Ukerewe, roho ya bibi yako, roho ya babu yako, Majita, Majita, natuma moto Majita, natuma moto Majita, natuma moto. Shukuru kiamini ametenda. Shukuru kiamini ametenda. Shukuru kiamini ametenda. Shukuru, punguza sauti. Shukuru kwa maana, shukuru kiamini ametenda. Shukuru. Kazie sauti yangu ya maiki. Mziki punguza. Pesa, asante. Ondoka. Shukuru Mungu kwa imani kwamba ametenda. Shukuru kama ameyafungua malango. Shukuru sasa. Shukuru. Shukuru. Shukuru Mungu wako. Shukuru Mungu wako. Shukuru Mungu wako. Shukuru Mungu wako. Baba, ninakushukuru, ninasema asante kwa sababu imekuwa kila mmoja amewekwa huru. Kila mmoja amewekwa huru. Kila mmoja, jina la Yesu ninaomba nikiamini. Amen.